Lengo la ziara hii ni kuja kujifunza kwa wenzetu wa Sao Hill. Sisi kule Chato tuna msitu wa hifadhi wa Silayo ambao katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chato, na msitu ule ni mkubwa au shamba lile la miti ya Silayo ni kubwa, lina takribani hekta 69,000. Sasa shamba lile tunajua sasa ina manufaa makubwa kwa halmashauri ya wilaya ya Chato na wananchi wote wa wilaya ya Chato kwa ujumla. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba baraza la madiwani ambao ndio wasemaji wakubwa wa halmashauri ya wilaya ya Chato pamoja na wale viongozi wanazunguka msitu, tukaona tuje tujifunze. Tumejifunza mengi katika ziara hii. Kwanza tumejifunza umuhimu wa uhifadhi kwa sababu shamba ile ni jipya, wenzetu shamba la muda mrefu. Lakini pia tumeona manufaa mbalimbali katika shamba hili la Sao Hill ambao mheshimiwa madiwani wataenda kuingiza kwenye vikao vyao vya kisheria na tena kujulisha wananchi wao. Lakini tumeona pia kwamba shamba hili limeongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja kupitia mazao ya misitu. Tumeona kabisa kwamba kumbe uchumi wa mwananchi uko katika vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo tumeona wenzetu ambavyo wanaongeza uchumi kupitia msitu huu.
Kwa kweli mimi binafsi nawapongeza kama mwenyekiti kwamba wanafanya kazi nzuri, lakini pia shamba hili limeongeza uchumi katika eneo hili. Sasa na kwa sisi Chato tuna msitu kama huu ambao tumekuja kujifunza. Na huu msitu wetu sisi una hekta 65,000 ambao ulianzishwa na Dr. John Joseph Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tano. Lakini pia tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha nyingi kwa kuendeleza ule msitu. Sasa hivi ule msitu unaendelea kuwa mkubwa. Na kwa sababu msitu unaendelea kuwa mkubwa na rais anaendelea kutoa fedha, ninaamini halmashauri ya Chato tutakuja kuwa kama Mufindi. Na manufaa ambayo nimeyaona, sisi halmashauri ya wilaya Chato tunaweza kuongeza kipato chetu kutoka kwenye makusanyo yetu ambayo tunayakusanya kwa sasa shilingi bilioni 4, na sisi tukafikia kama wenzetu wanavyokusanya bilioni 9. Kwa hiyo nina uhakika kama tutakuwa tumeanza kuvuna ule msitu wa Chato tunaweza kupata ushuru. Lakini pia manufaa ya pili ambayo nimeyapata katika ziara hii, kuongeza kipato kwa mwananchi mmoja mmoja. Mwananchi mmoja mmoja ataongezeje kipato? Tunaenda kutoa elimu kadri tulivyojifunza ili wananchi wetu waweze kupanda msitu, lakini pia katika maeneo yao kila mtu aliyozungukwa na shamba lake at least akiwa na eka moja ya miti anaweza kutengeneza uchumi, lakini pia anaweza kuacha urithi kwa familia yake.